Hamjambo, karibu. Leo hii tuangalie sehemu ya pili, karatasi ya pili Kiswahili, ufupisho kwa kawaida ni alama 15. Tuangalie mbinu na sheria za kufuata wakati wowote unapojibu maswali ya ufupisho. Hakikisha kuwa umesoma taarifa kutoka mwanzo hadi mwisho kwa umakinifu. Soma mara ya pili ili kutambua hoja kuu katika kila haya, hasa haya ulioelekezwa. Soma swali kisha uainishe na taarifa ujue haya inayotokea. Soma upya haya hiyo. Angalia mahitaji ya swali, usifupishe ovyo ovyo. Angalia haya ulioelekezwa kufupishwa au taarifa nzima. Dondoa hoja muhimu katika haya ulioelekezwa. Andika hoja hizo muhimu katika nafasi ya matayarisho. Tofautisha kati ya hoja na mifano. Panga hoja zako katika nafasi ya matayarisho. Hapo unaweza kutumia nambari za Kirumi. Andika jibu lako kwenye sehemu ya nakala safi. Idadi ya hoja ulizozipanga ziwe zaidi ya alama ulizopewa. Jibu lako la ufupisho liandikwe kwa mtiririko mzuri. Kumbuka, daima kuna alama za bure za mtiririko mzuri. Tumia viunganishi mwafaka kuunganisha hoja zako na kujenga mtiririko mzuri. Tumia viunganishi vya kuongeza, si za kinyume. Mifano, mbali na, vile vile, aidha, fauku ya na mengineyo. Usitumie kistari chochote mwanzoni mwa jibu lako au hata alama yoyote nyingine ya uakifishaji. Makosa ya sarufi yaepukwe. Marekebisho yote yafanywe kwenye sehemu ya nakala chafu, sehemu ya matayarisho. Hoja zako zote zilenge muktadha wa makala. Usifupishe bila kuzingatia swali. Hoja muhimu si kufupisha bali ni kujibu swali ulioulizwa. Onyesha idadi ya maneno mwisho mwa kila jibu. Sharti liandikwe. Kwa mfano, kwenye mabano maneno 60. Usiandike tu nambari. Maneno yako yawe kwenye mabano, si kisanduku, jinsi ambavyo nimesema hapo awali. Usidanganye mtahini, akikushuku yeye huhesabu idadi ya maneno kisha hakuadhibu. Makosa yote ya hijai yaepukwe kwa vyovyote vile. Soma kazi yako baada ya kumaliza ili kusahihisha. Kumbuka kutumia hati nzuri inayosomeka. Daima, hati mbaya ni hatari kwa mtahiniwa. Tanbihi. Hata kosa dogo ni kosa. Usidharau biu, utabiuka. Asante kwa kutazama. Remember to subscribe and share. Kwaheri.